Wanafunzi wanapewa wito huo na mshauri wa jeshi la akiba mkoa wa Njombe akiwa shule ya wasichana ya Kolejini ya mkoani Njombe baada ya kukagua skauti ya shuleni hapo na kuzungumza na wanafunzi.
Wa kike wasome sana sayansi, na faida ya kusoma sayansi unapata sponsor, wafadhili wengi, serikali ikiwa mojawapo ikitoa ufadhili kwa wasichana wanaosoma masomo ya sayansi. Hata zaidi ya swala la viwanda, kuoperate viwanda, hata masomo mengine, hata vitu vingine zaidi ya viwanda. Rubani, tunategemea rubani ni mtu ambaye amesoma sayansi.
Kauli hiyo inatolewa wakati kidato cha nne kikiingia kwenye mtihani wao wa taifa, darasa lenye wanafunzi 60 wanaosoma sayansi wakiwa ni 34 na wengine kusoma masomo ya sanaa na biashara.
Sera ya nchi hii inavyodai kwamba tunataka Tanzania yenye viwanda. Kwa hiyo tunajitahidi kuandaa vijana katika masomo ya sayansi ili waweze kufiti katika jamii yetu na hasa katika ipo. Na mwaka huu kati ya wanafunzi 60 ambao tunategemea wanaanza mitihani yao, 34 wanachukua masomo ya sayansi na 26 wanachukua masomo ya sanaa.
Wanafunzi nao wanasema kuwa sayansi inaongeza heshima kwa wasichana.
Kwetu sote, pia hasa kwa wale vijana wadogo kama sisi. Kwanza mtu anayesoma sayansi, kwa mtu msichana kama mimi, lazima ataheshimika katika jamii.
Kwa baadhi ya shule wanafunzi wanashindwa kuingia katika masomo ya sayansi na kukimbilia sanaa kutokana na kutokuwapo kwa vifaa vya kutosha na kuwapo kwa uchache wa walimu, ambapo serikali hivi karibuni imetoa ajira kwa walimu hao.